Alfajiri na mapema siku ya Ijumaa tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka 2023. Simu yangu iliita mfululizo bila kukatika. Nikaamka kutoka usingizini na nikaipokea. Simu hiyo ilikuwa ni simu njema sana, simu iliyopigwa kunijulisha kuwa natakiwa Shinyanga kwenye interview. Taarifa hizo zilinifurahisha sana, ukizingatia tayari nimekaa mtaani miaka 5 bila kupata kazi. Sikuwahi kuitwa kwenye interview wala sikuwahi kupata kazi yoyote kuanzia nihitimu chuo. Simu hiyo ilikuwa ni simu njema na ya baraka kwangu. Haraka sikutaka kulaza damu, kwa kuwa simu ilipigwa asubuhi sana, nilijiandaa ili nisafiri na mabasi ya usiku. Hata hivyo, ukizingatia interview ilikuwa ni kesho yake. Nilipanga kila kitu changu vyema na hatimaye muda wa kusafiri uliwadia. Ndani ya kampuni ya mabasi ya Tedat Travel ambalo lilikuwa likitoa huduma kila siku kutoka Morogoro kwenda Shinyanga. Abiria walikuwa wengi sana na mimi nilikuwa miongoni mwao. Kiti changu kilikuwa ni namba 3A upande wa dereva. Safari ilikuwa ni ndefu sana. Gari lilitembea hadi pale tulipofika kwenye moja ya hoteli. Mabasi mengi yalikuwa yamepaki nje ya hoteli hiyo, likiwemo basi letu. Kama ilivyo kawaida, abiria tulishuka kwenye gari hili kwenda kupata chakula. Kila mtu alinunua chochote kitu ambacho kilimfaa, na mimi pia nilishuka nikanunua chakula nikipendacho, kisha nikarejea pale pale kwenye gari letu. Nikaingia, nikakaa kwenye siti yangu kwa kujiegesha kana kwamba mtu anayetaka kulala. Haikuchukua dakika nyingi sana, usingizi ulinipitia. Nilistuka baada ya kupulizwa na upepo mkali. Nikaminya simu yangu na kuangalia kioo. Naam, ilikuwa ni saa 8:03 usiku. Nimelala takriban masaa 3. Taratibu nikageuza shingo yangu na kuangalia abiria wenzangu, lakini nilishangazwa kuona ukimya umetawala ndani ya basi. Abiria wote walikuwa wamelala na hali ya utulivu kupitiliza imetawala. Ni sauti za ndege tu pamoja na wanyama wadogo wadogo zilikuwa zikisikika. Nikavuta pumzi kwa nguvu kisha nikaiachia taratibu. Wakati huo gari lilikuwa likipita katikati ya msitu mkubwa wenye miti mirefu mno iliyoshonana barabara mithili ya umati wa watu kwenye interview za TRA. Hapakuwa na gari nyingine yoyote inayoenda wala kurudi zaidi ya gari letu. Nilianza kupata uoga. Nikafikicha macho yangu kisha nikaangalia tena. Nikaangalia abiria wenzangu. Hapo ndipo nilipostuka baada ya kugundua kuwa abiria wote walikuwa wamevaa nguo za aina moja, nguo nyeusi ti. Pia wote walikuwa wamelala, mikono yao wameweka usoni, hali ambayo ilisababisha nishindwe kubaini nyuso zao. Taratibu nikageuza shingo kuangalia alipo dereva. Hapo ndipo nilipostuka zaidi baada ya kuona gari inatembea bila dereva, na mbele ya gari hilo hayakusomeka tena maneno Tedat Travel, bali lilisomeka neno Way to Gambush. Nilihisi kama nataka kufa au nachanganyikiwa vile, na nilidhani pale hotelini nilichanganya gari. Nikaanza kutetemeka kwa hofu kuu. Wakati nikiwa natetemeka, nilihisi nashikwa bega na mkono ambao ulikuwa ukitokea juu ya gari. Mapigo ya moyo wangu yaliongeza kasi zaidi, mithili ya mwendo wa vieta. Kabla hata sijageuka, nikawa nasikia mlio wa viatu aina ya high heels vikitembea ndani ya basi hilo. Taratibu nikazungusha shingo yangu, lakini sikuona mtu aliyote alikuwa akipita kwenye korido la basi hiyo, ila mlio wa viatu bado uliendelea. Nikiwa na tahamaki, ule mkono uliokuwa unanishika kwenye bega ulizidi kunigusa na kunitikisa. Hapo niliinua kichwa changu taratibu kuelekea juu. Uso wangu ulikutana ana kwa ana na mtoto mdogo aliyevalia nguo nyeupe tupu. Akaniomba nimshushe. Nilifanya hivi huku nikiwa natetemeka vibaya mno, kama mgonjwa ukimwi kapatiwa majibu kwa mara ya kwanza. Nilipomshika tu, upepo mkali na ngurumo za radi zilisikika huku mwanga wa radi unawaka na kuzima. Taratibu akaninong'oneza, "Umekosea gari, usipige kelele wala kuongea chochote hadi asubuhi. Hiyo ndo salama yako." Kutokana na hofu niliyokuwa nayo, Nilijikuta nadondosha simu, nikainama ili niiokote. Hapa ndipo nilipostaajabu zaidi baada ya kuona abiria wote miguu yao ilikuwa ni kwato za ng'ombe. Nikapiga ukunga kwa nguvu, "Mama!" Na hapa ndipo nilipouanza rasmi usiku huo.